Tetesi zake kuhusu Simba zimekaa kimkakati. Ni maneno ya shabiki mmoja wa klabu ya Simba ambaye anajulikana kama Simba Voice. Anadai kwamba Hans Rafael yeye tetesi anazozifanya anazifanya kwa ajili ya kuichafua klabu ya Simba. Mdau huyu anadai kwamba huyu jamaa anaichafua Simba kimkakati sana. Wote tunajua huyu jamaa ni kibaraka wa Yanga, yaani ana tetesi nyingi za Yanga kuliko mtu yeyote yule, na anapewa taarifa na Yanga wala hazitafuti, na hata mchezaji ambaye Simba haina habari naye basi anaambiwa ichomeke Simba ili baadaye ionekane Simba imechelewa na wamenaswa na Yanga, baadaye walimkosa. Ni maneno ya shabiki huyu ambaye ameonyeshwa kutofurahishwa na vile ambavyo tetesi anazozitoa Hans Rafael kutokuwa na mezani iliyo balance, kwa kudai kwamba Hans Rafael amekuwa ana tetesi nyingi sana. Kwanza tetesi zenyewe anapewa na baadhi ya viongozi na wadau wa klabu ya Yanga ili aweze kuzitoa public, lakini baadaye kwa kuwa story inaweza kuwa isiwe na mvuto, basi anahusisha na klabu ya Simba ili ionekane baadaye Simba ilichelewa kumchukua na Yanga wakawahi kumchukua. Hivyo kwa kufanya hivi basi anaichafua Simba kimkakati sana, ionekane Simba walilegea kwenye kumchukua huyo mchezaji ili ionekane viongozi ni wazembe. Hivyo hapaswi kusikilizwa kabisa, kwa sababu yupo kimkakati na klabu ya Yanga na Yanga ndio ambao wanamtumia na ni kibaraka wa klabu ya Yanga, ambapo kwa mujibu wa taarifa mpaka sasa zinadai kwamba Hans Rafael ndiye mwenye tetesi za ukweli zaidi kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa hapa Tanzania, lakini wachezaji hao ni wale wachezaji ambao wanatoka kunako klabu ya Yanga, huku yeye akihusishwa kudai kwamba yeye anatengeneza hizo stori kimkakati zaidi, kwa kuwa mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa na Yanga basi inatakiwa amuhusishe na klabu, ahusishe na klabu ya Simba ili ionekane klabu ya Simba ilichelewa na baadaye Yanga wakaweza kufaulu kumchukua huyo mchezaji. Aliweza kuzungumza huyo mdau kwa uchungu akiwa hana imani na uchambuzi na tetesi za Hans Rafael.